Unajua tuko na vijana kule nje ambao pia wanatamani kufanya kimziki, ambao pia labda yeye si msanii, ana kazi zingine za kufanya huko, labda ni actor, labda ni dancer, na hana hiyo chance ya kufika kwa media. Umefanya ni steps gani ambazo umechukua mpaka umekuja ukafika kwenye media, ukakuja ukaona yenyewe kuna kazi ambayo unaweza fanya?
Ya, mimi kitu kwa nasema ya kwamba ni kwamba mtu anafaa jiamini. Mtu anafaa jiamini na anafaa akuja hapo na akama up na kazi safi. Unajua? Unapokuja hapo na kazi safi mwenyewe ushajiamini na nafanya kitu fulani, usiwe give up. Hata upite challenge gani, jua nataka kufanya kitu fulani na ukama up na kitu. Kwa sababu kama mimi nilipoanza muziki kwa kweli watu wengi walikuwa wanajua huyu jamaa ni labda mzaha tu kwa kweli. Huyu jamaa hizi imba. Unaona? Lakini sikuweza give up kwa sababu nilikuwa najua hizo discouragement zao, nilikuwa najaribu tu kuja kunituliza. Ila kwa kweli sikuwahi jaribu kuzifikiria kwa sababu nilikuwa najua mimi mwenyewe najiamini na kazi ambayo nafanya ni kazi safi na kazi ambayo najua itakuja kunilipa na itakuja kunisongesha angalau kuchange maisha yangu na society mzima. Kwa sababu unajua kuna watu wengi wako na ile mentality kwamba muziki haulipi. Unaona? Muziki haulipi, unapofanya muziki wewe mkora. Lakini mimi na come up na kitu kwa kuambia kwamba muziki si ukora, muziki ni talanta tu kama mchezaji wa mpira pale. Unaona? Muziki ni talanta na muziki ni talanta, ni talanta ya Mungu na Mungu hawezi kupa kipaji kibaya cha kukuumiza kwa kweli. So mimi nasema kama unacho kipaji usiwe kilalia. Unaona? Kama pale wazazi nyumbani unapata mwanao anaweza imba kwa kweli na kuomba umpe support. Talanta saizi yalipa, talanta saizi yasongesha mtu, unaona? Wengi saizi unapata mtu ana mali kwa sababu tu ya talanta. Unaona wachezaji kule, wanamuziki ni nini. So unapokatiza mtoto wako kwa kutochambua ile talanta yake kwa kweli unamfanyia kosa lingine kubwa sana. Yeah.
Msanii Single Boy, kwa ngoma zako ambazo ni secular, labda tuseme kitu kufanya na platform zako, huu unaimbia wapi? Kanisani unaimbia wapi? Ama unajua secular huwezi pata, ni siwezi kualika kwenye kanisa, wewe ndio uimbie kwenye kanisa.
Naam, swali nzuri kwa kweli. Hasa ngoma inalingana na message unaitwa pale. Ngoma si kwa sababu tu secular. Unajua mnaposema secular kwa mnatumia hiyo jina secular kama ngoma chafu. Unaona? Kwa sababu unaposema hizi hivyo kanisani mnasema mnamaanisha ngoma chafu. Unaona? Lakini ngoma ya secular inalingana na message unayotoa kule, unaona? Message ambayo iko kwenye kule ndio itakupatia platform. Ndio mimi naweza sema hivyo.
Zako huu unaimbia wapi?
Hasa mimi kwenye masherehe naalikwa pale, kwenye makilabu naalikwa pale. So pale mimi nafanya ngoma zangu.
So nikitaka kukupata labda mimi nitoke kuja nikitaka kukupata nitembee kwa maklabu nitakupata kwenye klabu.
So usipate kwenye klabu, nitafute kwenye mtandaoni msanii Single Boy pale na utanipata pale, na kama una chochote kwangu kuhusu mimi pale utapata kuhusu platform zangu napofanya show. Yeah.
Oh, msanii Single Boy. Labda kwa kiufupi tu your financial venye wewe unajiback up na mambo na music unatoa wapi pesa za kuimba? Juu bado naelewa bado mchanga vile, unaona mambo na muziki hatufanani si wote. So mbona mwenye anakusimamia muziki, mwenye anakulipia video, mwenye anakulipia nini?
Ya kufika sasa kusema kweli kweli muziki naweza sema ni kwamba mimi ndio maana najiita single. Single inamaanisha kwamba kufikia saizi bado najitegemea mwenyewe.
Unajitegemea wewe mwenyewe.
Yeah.
Okay.
Kwa kila kitu pale unapofika pale nifikia hapa ni effort yangu. Na maombi kutoka kwa Mungu.
Maombi kutoka kwa Mungu. Bila shaka mtazamaji, unaendelea kujumuika na sisi kwenye show ya Twaweza Mtaani ambayo inakukujia kwenye station yako ya Elimu TV. Na leo hii tuko na msanii ni Single Boy ambaye pia ni msanii kaa yeye, msanii mchanga ambaye ametoka kule kijijini ama anaweza mtaani, ambaye pia amekuja na ngoma yake ambayo inajiita Nitalia, na sio hiyo peke yake, ana ngoma zingine kadha wa kadha ambazo ashakufanyia. Na hivi leo labda nikiweza muuliza tuimbie kidogo tu, tuguzie mtazamaji ili ngoma yako kidogo tu kwa kiufupi.
Ya, Nitalia enda hivi. Yeah, yeah, yeah. Wo, wo, wo. Yeah, yeah, yeah. Single boy. Wengi wameumbwa, lakini we umeumbika. Mtoto umesimama, sio kwamba natania. Moyo wangu umeuteka, usije mwisho kaniumiza. Nikabaki historia, moyo wangu utaumia. Mapenzi ni safari, abiria ni mimi nawe. Mapenzi ni safari, tushikane ili tufike baby. Mapenzi ni safari, abiria ni mimi nawe. Mapenzi ni safari, Tushikane tufike, baby niruhusu, nami nikuite mpenzi tena nikubusu, nakupenda usijali, baby niruhusu, nami nikuite mpenzi tena nikubusu, nakupenda si ajali, kiniacha nitalia baby.
Safi sana msanii Single Boy.
Asante sana.
Mtazamaji, huyu amekuwa msanii Single Boy ambaye mnamtazama kwa runinga yako ya Elimu TV unayoipenda kwenye show yako ya Twaweza Mtaani. Na labda nikiweza sema, nikiweza jaribu kuimba kaya, labda utapata sauti haitoki kwa sababu mimi mwenyewe sauti kama siwezi itoa, eh? Msanii Single Boy, labda nikuulize kwa kimuziki, we unanunua ngoma ama mwenyewe wajiandikia ngoma? Najua kuna ule mwenye anaandika ngoma afa anauza, kuna ule mwenye hawezi akaandika ananunua ngoma, na kuna ule mwenye anaweza imba lakini hawezi akaandika ngoma. Kivyako wafanyaje?
Vile nilivyokuambia mwanzo kwamba mziki ni mimi na kwanza kila kitu, kuandika ngoma ni mimi. So mistari mwenyewe najiandikia. Nakaa chini, na come up na idea, mwenyewe na analyze kile kingine nataka nifanye, fanya ngoma, naenda studio pale. So kila kitu mimi.
Okay.
Yeah.
Studio yako nikiweza taka kupata, ama kama msanii ambaye anakusikiza akiweza taka kujua penye unafanyia ngoma anaweza ipata aje?
Studio, nafanyia pale ngoma studio inaitwa T-Home Records. Pale Gachie. Kama wale wengine wanajiita G-Town pale. Gachie pale, naye producer anaitwa Mr. Freddy.
Ah, mtazamaji ndio hiyo. G-Town.
Yeah. Ndio pale nyumbani sasa, hapo ndio nimeanza pale mziki. Pia nikimuongezea pia jamaa fulani ambaye yeye pia kunifanyia video, King Simon pale. Nawashukuru sana wa kunipa hizo nafasi. Kwa kweli wamenifikisha mahali ambapo kwa kweli sikuwa natarajia kufika.
Ndio. Ndio sasa. Unaweza ambia nini watu wa, nimesikia ukisema G-Town ama Gachie, unaweza waambia nini?
Watu wa Gachie, haswa wale wasanii pale T-Home Records. Naambieni kwanza, mimi kama Single Boy hapa nakuja kuwakilisha. Kwanza msife moyo, msife moyo, usanii ni talanta mlipopewa na Mungu na msiwahi lalia. Kama unacho kipaji, enda pale kwenye studio, chapa punchline zako kweli. Video, fanya video safi, na pia watu wa media watakuja kusupport yani. Ndio maana yake.
Mtazamaji, tukimalizia malizia, kipindi kienda kuisha. Labda Single Boy, mtu nikiweza taka kupata, mtu mwingine kule nje akiweza taka kupata, anaweza kupata wapi?
Aya, Facebook unajiita kama msanii Single Boy. YouTube msanii Single Boy, Twitter msanii Single Boy. Kila mahali search msanii Single Boy utapata pale ngoma zangu latest, my show zangu latest na kila kitu kuhusu mimi Single Boy pale utanipata pale msanii Single Boy.
Safi sana. Mtazamaji, umekuwa na sisi Eric na msanii Single Boy kwenye show yetu ya Twaweza Mtaani, na nashukuru kwa kujumuika na sisi. Until next time, keep it locked. Labda msanii Single Boy tufungie kwa wimbo ambao umeniambia unataka ku release.
Yeah. Hello, ni Single Boy. Baby, umeiacha moyo wangu chungu, ule uchungu usiopona. Ah, sitosema siwezi penda tena, nitamkufuru Mola, maana kile kidonda changu bado kwanza kijapona. Wajua nakupenda, ndio maana.
Si kwamba mama nimekusahau, bado natafuta pesa, sihofu nitakuja kukuona, maisha amenikazia. Si kwamba mama nimekusahau mimi, bado natafuta pesa, sihofu nitakuja kukuona, maisha amenikazia. Yeah. Wo. Salamu za dhati zikufikie mama, mi najua kwamba mzima wa afya na ukuliko mama, sijapata mazuri. Ipo siku nitarudi nyumbani. Maisha ya mjini kwa wengine matamu, wasio nazo wanahisi uchungu. Endapo ukipata na mshukuru Manani, unapokosa pia najua Mungu. Nakumbuka ule siku.